Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Young Africans bwana wamefanya usajili wa kutokomeza swala zima la kuchimba dawa. Ndio Young Africans kwa sasa wameamua kufanya usajili ule ambao unakwenda kabisa kutokomeza swala zima la kuchimba dawa. Young Africans mpaka hivi sasa wamesajili baadhi ya wachezaji ambao ni top top player katika ligi hapa barani Afrika. Miongoni mwa hao wachezaji ambao wanakwenda kutokomeza swala zima la kuchimba dawa ni pamoja na Peter Shalulile katika eneo la ushambuliaji. Young Africans hivi sasa wapo katika hatua za mwisho kabisa kukamilisha usajili wa Peter Shalulile, na muda wote kuanzia sasa tutashuhudia Peter Shalulile hakitangazwa rasmi kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya Young Africans. Hii ni mission tokomeza chimba dawa. Lakini mchezaji mwingine ambaye Young Africans tayari wameshakamilisha usajili ni Stephane Aziz Ki. Master Key yeye ni rasmi amerejea kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ikiwa ni mission tokomeza chimba dawa. Lakini mchezaji mwingine ambaye hivi sasa amekuwa gumzo na anazungumzwa kwa ukubwa zaidi ni Jean Claude Girumugisha ambaye kimsingi yeye pia anakwenda kuchukua nafasi hiyo ya kuhakikisha Young Africans ule upana ambao ama ule uwazi ambao msimu uliomalizika walikuwa nao na kuwaacha wapinzani wao waweze kwenda kuchimba dawa pale kwa kushangilia ubingwa wa CRDB. Wenyewe wanakuambia kwamba wanatengeneza kikosi ambacho kinakwenda kukomesha kabisa swala zima la kuchimba dawa, kwa maana msimu 2026 msimu 2027 ni msimu ambao Young Africans malengo yao makubwa ni kukusanya mataji yote ya ndani ambayo Young Africans watashiriki, na mission yao kwanza wanasema wanaenda kuianza tarehe 12, kwa maana katika mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya watani wao wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao wenyewe wanasema wazee wa kuchimba dawa. Sasa Young Africans wameamua kufanya sajili ambazo zinakwenda kutokomeza kabisa swala zima la kugawana makombe msimu 2026 2027. Wewe endelea kufuatilia na utaona kile ambacho ninachokizungumza, utakuja kushuhudia hiki ambacho nakisema hapa kwamba Young Africans msimu 2026 hawataki masiara kabisa. Ni msimu ambao wanakwenda kutokomeza swala zima la kuchimba dawa, kwa maana uwezekano wa kugawana makombe msimu 2026 Young Africans wanasema hawataki tena hilo swala, na tunakwenda kushuhudia wakisajili wachezaji wengi. Mpaka hivi sasa mashine tatu za daraja A katika soka Afrika, kwa maana Stephane Aziz Ki, Girumugisha, lakini na Peter Shalulile Shasha Boy kutoka kule South Africa unako kikosi cha Mamelodi Sundowns ambaye ameachwa hivi karibuni, hivyo anakwenda kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji. Young Africans kwa sasa upande Peter Shalulile, kwa maana upande Allan Okello, upande anakaa Mugisha, upande kwa maana katikati pale anakaa Stephane Aziz Ki, alafu juu pale anakaa Peter Shalulile, kwa maana winga kulia anacheza Allan Okello, winga ya kushoto anacheza Mugisha, katikati pale sento namba 10 anacheza Master Key mwenyewe, alafu eneo la ushambuliaji anacheza Peter Shalulile. Huu ndio usajili wa kutokomeza kuchimba dawa.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.